Yes, hello, mambo vipi? Hope uko poa kabisa, kila kitu kinaenda sawa kabisa. Kwa msimu huu watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba sasa hivi Yanga ina kocha, nani atakuwa amejiunga pana hivi na hivi, kelele zimekuwa ni nyingi. Sasa kunayo majina matatu ambayo yamekwisha kupendekezwa na Yanga, lakini ingalia kuwa bwana msemaji wa Yanga ameshasema kwamba yeye kocha tayari yupo, lakini rasmi kumtangaza muda bado. Lakini sasa majina matatu ya hawa makocha ambao nitakwenda kukutajia ndio moja kati ya watu ambao pia wanaweza kutegemewa kuweza kutangazwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa kocha namba moja ni Rhulani Mokwena, moja kati ya makocha ambao wanasemwa sana na klabu ya Yanga na watu wengi wanaamini kwamba Mokwena ndiye ataweza kushika mikoba ya Miloud Hamdi ambaye kwa sasa hivi pia amejiunga na kikosi ambacho kinapatikana kule nchini Misri, Cairo huko. So Mokwena anazungumzwa sana kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi kuanzia mwaka huu 2025 26, labda kama kutoka na mkataba utazidi kuendelea huko ni sawa. Sasa Mokwena pia yeye amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 1987 katika nchi ya South Africa, kule ndiko ambako ameweza kuzaliwa. Sasa kuna baadhi ya timu ambazo pia amekwisha kuzifanyia kazi bana, ikiwemo alianza mwanzoni kabisa na Orlando Pirates pia kama kocha msaidizi akasaidia saidia pale, akaenda kidogo, akaenda akawa tena kama kocha mkuu akafundisha kidogo, then kuja kujiunga na kikosi cha Mamelodi pia ameweza kukinoa kwa muda mrefu sana bana, takriban misimu mingi sana kutokea mwaka 2021 22 alikuwa ndo kocha mkuu, ambapo pia ameweza kuwasaidia katika kikosi hicho kuweza kuchukua makombe 21 22, 22 23, 23 24 wameweza kuchukua makombe kupitia chini ya kocha huyu Rhulani Mokwena. Ni bonge moja la kocha, jamaa mshikaji ambaye yuko fair sana, lakini mpira wake wanapenda sana pasi nyingi, yani pasi fupi nyingi ambazo anaweza kukimbia. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anapenda sana mpira wa kukimbia faster faster, ni hapa hapa pale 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 pale, then waweze kuondoka. Huyo ni Rhulani Mokwena ambaye pia anasemekana kabisa kuweza kujiunga na kikosi cha wananchi kwa mwaka huu 2025 2026. Jina la pili ambalo linazungumzwa sana kutoka katika kikosi cha pale Jangwani, jamaa anafahamika kwa jina la Julien Chevalier, moja kati ya makocha ambao pia wanafanya poa zaidi katika kikosi cha Esec Mimosas ambacho kinapatikana pale Ivory Coast. Huyu mshikaji bwana ana umri wa miaka 44 ambaye yeye ameweza kuzaliwa tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 1980. So ASEC Mimosas naye pia ameweza kukaa kwa muda mrefu sana. Bwana takriban toka 2019 huyu mshikaji amekaa pale toka 2019, imagine mpaka sasa hivi 2025, kwamba 19 20, 20 21, 20 22, 23, 24, 25 amekuwa ni kocha mkuu wa timu ya ASEC Mimosas na ameendelea kufanya poa zaidi. Baadhi pia ameweza kuifikisha kwenye mafanikio makubwa sana. Moja kati ya wachezaji ambao pia ameweza kuwanoa hawa wapo katika kikosi cha Yanga pia. So Rame kama atakuja kujiunga hapa hawatakuwa mgeni kwa upande wake, kama kuna Pacome Zouzoua, lakini pia kuna Yao Kouassi bana, bila kumsahau Stephane Aziz Ki pia naye amepita ASEC Mimosas, na mwalimu huyu ameweza kugusa, unaweza kusema utamu wake bwana, anafundishaje mambo yote yanakuwa vipi katika swala zima la soka ama vipi. So katika msimu huu pia katika mechi zake 40 ameweza kushinda mechi 20, lakini pia kuweza kusare mechi 10. Bana, ligi pia kwa sasa hivi wao hadi imeweza kukamilika wameweza kushika nafasi ya pili kutokana na performance pia ambao walikuwa wenzao ambao wanashika nafasi ya kwanza ilikuwa ni juu zaidi. So Yanga pia wako kwenye tetesi hizo za kusema kwamba Julien Chevalier pia atakuwa ni moja kati ya makocha ambao wataweza kukinoa kikosi cha Yanga. Tayari kuna Mokwena, lakini pia kuna Chevalier huyu mwenye umri wa miaka 44. So jina la tatu ambalo pia limezungumzwa pia anafahamika kwa jina la Pamfelo Kopelo. Noma sana. Huyu jamaa anatokea huko South Africa. Ni moja kati ya makocha pia ambao wanasemekana sana kutajwa sana hapa, lakini si sana katika kwa huyu Pamfelo, lakini Mokwena pamoja na huyu mshikaji anafahamika kwa Chevalier, hawa ndio ambao wanatajwa sana. Kwa hiyo kati ya hao wawili tutegemee Young Africans wataweza kuwatangaza kuwa moja kati ya mkocha wake mkuu ambaye pia ataweza kurithi mikoba ya Miloud Hamdi kutokea pale Jangwani. Sasa yapi maoni yako, unafikiri kwamba Mokwena au huyu hapa Chevalier ni nani unataka awepo hapo? Kwa sababu Mokwena ana CV kubwa pia, lakini pia Chevalier pia naye ana CV kubwa kwa upande wake. Amekinoa kikosi cha ASEC Mimosas kwa muda mrefu sana, na kikosi ambacho pia kimekuwa kina wachezaji wazuri na wanauzwa hata hapa Tanzania kwa pesa nyingi sana. Tunaona kina Pacome, kina Yao, kina Aziz Ki pia wameweza kuuzwa hapo kwa pesa nyingi nyingi sana.
Ambazo zinaendelea kupatikana hapa. So endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na X, bila kusahau pale YouTube ukisubscribe channel yetu utakuwa umefanya poa zaidi. So Mokwena pamoja na Chevalier, nani kocha ambaye unahisi tayari ameshakwisha kutangazwa atakuja kuwa kukinoa katika kikosi hiki? Lakini Ally Kamwe yeye ameshafunguka na kusema kwamba tayari kocha amepatikana, tusubiri tu time ya kuweza kumtangaza kwamba atakuwa ni kocha rasmi kabisa waweza kuweza kukinoa hicho kikosi. Drop comment yako hapo, unahisi ni nani ambaye ataweza bana kuweza kurithi mikoba ya Miloud Hamdi? Na mimi ni Zildad kabisa, take club for this. Ciao.